Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, katika hii video tutaangalia kuhusiana na mada ya darasa la tano ambayo inaitwa takwimu, na tutaendelea na kipengele ambacho kinaitwa wastani. Kanuni ya kuweza kutafuta wastani inasema kwamba jumla ugawanye kwa idadi. Kwa hiyo kwa mfano hapa kama umepewa swali namna hii, umepewa kwamba tafuta wastani wa 5, 10, 15, 25 na 20. Hapa manake utatumia hiyo kanuni ambayo inaitwa jumla kugawanya kwa idadi. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa ambacho inatakiwa tukitafute, tutafuta jumla. Lakini pia baada ya kutafuta jumla tutafuta idadi. Kwa hiyo ili kuweza kutafuta jumla inatakiwa tuzijumlishe hizi namba. Kwa hiyo ukichukua 5 ukajumlisha 10 ukajumlisha 15 ukajumlisha 25 ukajumlisha 20 utakuja upate 75. Alafu pia ukitafuta idadi yake hii utapata 1 2 3 4 5. Ziko hizi namba ziko 5, Ziko 1 2 3 4 5. Kwa hiyo idadi yake ya hizi namba ni 5. Kwa ujumla tumeshaipata kwa kujumlisha, ambapo tumepata 75 na idadi tumepata 5. Kwa hiyo tukiweka kwenye kanuni ile ya wastani sasa na jumla kugawanya kwa idadi, maana yake hapa tutachukua 75 tugawanye kwa 5. Kwa hiyo ukichukua 75 kugawanya kwa 5 utakuja upate 15. Swali jingine ni hili hapa kwamba tafuta wastani wa lita 20, lita 50, lita 70 na lita 30. Kwa hiyo hizi namba ili kutafuta wastani wake itatakiwa uchukue jumla yake ugawanye kwa idadi yake. Kwa hiyo hapa ili tupate jumla maana yake tutazijumlisha hizi zote. Maana yake hapa tutachukua lita 20 ujumlishe lita 50, ujumlishe lita 70, ujumlishe lita 30. Ukizijumlisha hizi zote utakuja upate jumla ya lita 170. Alafu idadi yake ziko ngapi? Idadi ya hizi lita zote hizi ziko 1 2 3 4. Ziko namba 4. Kwa hiyo ukiweka kwenye kanuni ya jumla kugawanya kwa idadi, jumla tumeshaitafuta kwamba ni 170, alafu idadi tumeshaitafuta kwamba ziko 4. Kwa hiyo tutachukua 170 tugawanye kwa 4. Ukichukua 170 kugawanya kwa 4 unapata 42.5. Kwa hiyo wastani ni sawa na lita 42.5. Tukuja swali jingine ambalo linasema kwamba tafuta wastani wa miaka umri wa John ambaye ni miaka 11, umri wa Juma miaka 9 na umri wa Joseph miaka 7. Kwa hiyo ukichukua umri ukajumlisha utapata jumla. Kwa hiyo jumla ya umri ni 27. Ukichukua 11 kujumlisha 9 kujumlisha 7 unapata 27. Na idadi maana yake unazihesabu hizi namba. Unahesabu kwamba ni 1 2 3. Kwa hiyo idadi ni 3. Kwa hiyo ili uweze kupata wastani maana yake unachukua jumla ugawanye kwa idadi. Kwa hiyo utachukua jumla ambayo ni 27 tugawanye kwa idadi ambayo ni 3. Kwa hiyo ukichukua miaka 27 ukigawanya kwa 3 unapata ngapi? Unapata 9. Kwa hiyo wastani wa umri wa hao watu ni miaka 9. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo tutaishia hapo na kuomba ufanye haya maswali, lakini pia ukimaliza kuyafanya na kuomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.